Pale. Akifika anakuta albaitu nadhif, nyumba iko safi. Watutuhirat almar'a, na ule mwanamke alikuwa kashaoshwa yuko safi kabisa. Watubikha almat'am, na chakula kimeshapikwa tayari. Akauliza, man faala hadha, nani aliyefanya haya? Akaambua tayari yule mtu nilikwambia ashakuja. Mbona anakuja mapema? Anakuja muda gani? Huja mapema kabla yako wewe. Umar siku ya pili akatoka mapema zaidi kwenda pia akakuta kushasafishwa, akataka kumjua huyu mtu mwenye kheri hizi anazikimbilia. Basi Sayyiduna Umar ibn Khattab akatoka siku hiyo nyingine, akienda anampata mtu mapema tena. Siku hiyo Umar katoka, anampata mtu kajifunika muthajiyan bithawbi min mawdhi rasi ila qadami, kajifunika kutoka kichwani mpaka miguuni. Akatoka Umar anamchungulia chungulia, anamwona mtu anaingia kwenye ile nyumba kwa siri, laila atama, usiku mkubwa, anaingia kwenye ile nyumba kwa siri. Akifika mlangoni pale, anashusha kile kishali chake alichojifunika mpaka kichwa, akaingia ndani. Umar akashuhudia kuwa ni Abubakar, kumbe yule. Akamsubiri kamaliza zile kazi, akamfuata akamwambia, ya Ababakar, hata hadha, mpaka hili, khalifatul mu'minin, wewe ni khalifa wa Waislamu, mpaka hili unalifanya Abubakar? Akamwambia, ya Umar, dani dani, ana atlubu min indillahi tijara, mimi ninachokitafuta kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni biashara, niache attajiru baini wa baina Allah, nafanya biashara mimi na Mola, dani bihadha, naomba kwa hili niache Umar. Umar akamwacha, akaona kwamba Abubakar huyu ni mtu si wa kawaida, sabaqahu bil khaira, amemtangulia katika khairi zote. Tujeni tuangalie katika fadhaili nyingine za Abu Bakr as-Siddiq katika halaka yetu ya saba juu yake huyu sahaba wa Mtume. Tunamwomba Allah tujalie kwa min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa ila hadha alqadr aqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.